Jumatano huwa ni siku yetu ya maswali na majibu, na Jumatano nilituma hapa posti kwa ajili ya watu kuuliza maswali na majibu, na alhamdulillah yalikuwepo maswali kadhaa ambayo watu waliyauliza kupitia akaunti zangu mbalimbali. Sikufanikiwa kuyajibu kwa siku ile ile, lakini nikasema nitayaandalia video kwa ajili ya kuyajibu yote kwa ujumla. Na wacha twende moja kwa moja kwenye hayo maswali. Maswali yalikuwa kama vile takriban manne hivi. Maswali kama vile manne takriban ndugu zetu waliweza kuuliza. Hata wewe una uwezo wa kuniuliza maswali katika Jumatano ijayo pia inshallah, usikose. Maswali haya kuna ndugu yangu wa kwanza anasema assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali langu ni kwamba katika Suratul Tauba aya mbili za mwisho nimepata kusikia kwamba ukiwa na tabia kuzisoma hizi aya mbili za mwisho katika Suratul Tauba haufikwi na umauti, na ukisahau kuzisoma ndipo utafikwa na mauti. Sasa je, unaweza kumsomea mtu kama ilivyo katika kumsomea maiti na ikamfika? Ndugu yangu ameuliza kwamba amepata kusikia ya kwamba katika kusoma aya mbili za mwisho ndani ya Suratu Tauba mtu atakayekuwa akizisoma hatafikiwa na umauti mpaka atakapozisahau. Lakini je, inawezekana kumsomea mtu aliye hai? Bila shaka swali lake ni hilo. Inawezekana kumsomea mtu aliye hai kama unavyomsomea maiti na akapata thawabu? Kama sijaelewa vibaya, sababu swali limekaa katika complicated. Kuhusu swali lako wewe na kujibu mimi sasa kile ambacho nakifahamu katika ujuzi ambao Allah amejalia katika dini yake. Kwa mujibu wa ulama, hakuna hadithi sahihi inayoelezea kwamba ukizisoma aya hizi za mwisho katika Suratu Tauba utapata kinga dhidi ya kuto kufikwa na umauti mpaka utakapozisahau. Hakuna kabisa kabisa, hakuna dalili hiyo. Na Allah ameshatufahamisha, Qur'ani yenyewe inatoa majibu katika sura ya 3 aya nambari 195 kitu kama hicho, kama nitakuwa sijasahau. Allah anatufahamisha kwamba kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itaonja umauti. Muda wa mauti utakapofika haitozidishiwa dakika wala saa, haitozidishiwa saa, muda hautaongezwa. Kwa hivyo hakuna ushahidi wowote na unaotoa majibu kwamba ukizishika au ukisoma aya hizo za mwisho katika Sura Tauba utaepushwa ama utakingwa na umauti mpaka utakaposahau aya hizo. Hakuna. La pili, kuhusu kumsomea mtu aliye hai ama maiti, ulamaa wengi wamekubaliana inafaa kumsomea kama lengo ni kumtolea sadaka, inafaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliruhusu Qur'ani isomwe kama mahari. Itashindikanaje kumsomea mtu ili kwa lengo la kumfanya apate thawabu? Anapata thawabu. Na kuhusu kumsomea maiti vile vile, wengi ulama wamehitilafiana, wamepishana, lakini kwa ujumla una uwezo wa kumsomea pia hata maiti kwa lengo la kuitoa kama sadaka yako apate ujira, inafaa pia, sio shida yote. Kwa nafikiri kwa hili tutakuwa tumefahamiana, tumeelewana. Huyu ndugu yangu anasema, sioni chati yake vizuri hii hapa, amini. Huyu wa pili baada ya ile la kwanza, huyu wa pili anasema huyu nahisi ni mtu wa theory huyu. Anasema unaamini kwamba mababu zetu kabla ya dini kutufikia walikuwa wanaishi maisha ya kumwabudu Mungu katika njia isiyo sahihi? Ndio naamini. Yaani wanatambikia mizimu. Anasema yani kutambikia mizimu, mizimu ambayo kwa asilimia kubwa walikuwa wanafanikiwa kwa yale ambao wanayaomba, kama kuita mvua, kuponya watu, kumlaani mtu kama kakosea. Na pia unaamini kwa uelewa wako kwamba Mungu Kwa uelewa wako Mungu walikuwa hawamjui, na kwa nini waganga kwa asilimia kubwa wanasakamwa sana kwamba wanatumia ushetani kuponya watu na kumsababishia mtu kufanikiwa jambo fulani bila madhara yoyote? Sawa, nafikiri ndugu yangu swali limekaa kimrengo wa theory. Kuna watu wa theory ndio huwa wana maswali kama haya sana sana, lakini huenda wewe pia sio mtu wa theory, ila sijui, siwezi kukupa hukumu, lakini jawabu lako linakuja kama ilivyo. Ndio wazee wa zamani walikuwa wakitambika kuabudu mizimu, na sio wazee mpaka leo baadhi ya watu wanafanya hayo mambo, wakiomba jiwe lilete mvua, liwaletee liponye mtu na vitu vingine vingine. Yote haya yalikuwa yakifanyika na wazee, na hata sio wazee, hata leo yanafanyika vile vile pia. Jibu langu ni kama ifuatavyo. Mvua ni kitu ambacho Allah amekiumba katika ulimwengu, kina muda wake na wakati wake, na ni kitu muhimu katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo lazima kifanyaje? Lazima kiweze kutokea, aidha kwa kuwahi au kwa kuchelewa. Kwa hivyo kwa kuwa hichi kitu ni ada ya Allah kukileta katika ardhi, kitashuka, ijapokuwa huenda akakichelewesha au akakiwaisha. Wazee hao wa zamani pindi walipokuwa wakienda kuomba mizimu yao, mawe, si miti na kadhalika, wao walikwenda kuomba mizimu yao kutokana na kwamba Allah alichelewesha mvua. Lakini Allah wakati wake kuleta mvua ulipofika alileta. Kwa wale wazee katika kuomba kwao huenda wakaamini, okay, ule mzimu tuliouomba ndio ulituletea mvua, lakini sivyo. Wakati mwingine Allah anapokutia katika mtihani, huenda alikucheleweshea sana kutimiza jambo lako fulani, mpaka ukaenda kuchupa mipaka, ukaenda kutaka kuomba mzimu kusaidie. Ule wakati unaenda kuomba mzimu kusaidie, Allah ndo akapitisha ruhusa yake akusaidie ili akutie mtihanini, uamini uke huu mzimu umenisaidia. Wote huu ni mtihani wa Allah. Ndicho ambacho kiliwakumba wazee wetu na hata baadhi ya mabaki na masalia ya wengi katika zama hizi ambao wanaabudu mizimu. Lakini cha pili, issue ya riziki vile vile ni kama nilivyozungumza. Riziki ni kama ni ada. Mtu anapozaliwa anaandikiwa riziki yake itakuwaje, atapitia vipi. Kwa hivyo unapoishi katika hii dunia, riziki yako ulioandikiwa ndio utakayoipata. Tofauti ni Allah amekadiria kipimo cha muda. Allah anaiteremsha riziki yako kidogo kidogo. Kuna wakati huenda akakupitisha kwenye ukame. Sasa huo wakati kwenye ukame ukipitia, waumini wanapaswa kuwa na subira, lakini wale ambao sio waumini subira kwao hawainayo. Kwa mwisho wa siku utakuta anakwenda kwa waganga, mizimu, kwenda kuomba apate msaada. Wakati unaenda tu, Allah anakutia mtihanini, anaruhusu riziki kwako ifike. Wewe unaamini aliyenisaidia ni mganga, lakini kumbe Allah ndiye kasaidia, wewe ukapata wepesi. Wengine wanaenda kwa waganga, lakini riziki hazikubaliki kwa sababu wakati wa Allah bado. Kwa hiyo anawaacha waendelee kutangatanga katika ardhi, hawapati jibu lolote. Kwa hiyo ndugu yangu, jibu maswali yako uliyouliza, nafikiri majibu yake hapa umeyapata. Twende kwenye swali la tatu ili tuweze kuokoa muda. Huyu anasema kama Imam Mahdi ni huyo Muhammad bin Salman na anasema na sasa hivi kafikisha miaka 40, na kwa nini hatambuliki sasa? Hii imekaa vipi? Nakumbuka katika darasa yangu ya nyuma sana niliwahi kuzungumza kuhusiana na mtu anayeitwa Imam Mahdi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja kwamba ni mja atakayeletwa na Allah katika hichi kipindi cha wakati huu wa mwisho kuelekea kiyama, atakayerejesha uadilifu kama ambavyo Dajjal amejaza uchafu na dhulma. Nikaeleza sana kazi zake. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea sifa za muonekano wa Imamu al-Mahdi, napo pia nikaelezea sifa za muonekano huo. Vile vile mwisho nikatoa mtazamo wangu. Mtazamo wangu. Elewa mneno mtazamo wangu. My view. Nikaweka view yangu juu ya kile ambacho nimekisoma pale, kwamba Mtu huyu anayezungumzwa na Rasulu sallallahu alaihi wasallam, mimi kwa mtizamo wangu ambao si lazima nawe pia uufuate, namuona MBS Muhammad bin Salman kuwa ndiye mtu anayezungumzwa hapa kwamba ndiye Imamu Mahdi. Pointi zikaja kwamba Mahdi MBS sasa hivi ana miaka 40, mbona hatambuliki? Kwa sababu nilieleza Mahdi ataanza atatambulika, kujulikana, yani kutangazwa kwamba yeye ndiye Mahdi akiwa na miaka 40. Leo niweke clear pia hapa jibu lako ambao umeniuliza kwamba mbona ana miaka 40 MBS lakini mbona hatambuliki. Katika kutaja umri wa mtu, tukisema huyu mtu kazaliwa mwaka 90s, yani huyu mtu kazaliwa kati ya mwaka 1990 hadi mwaka 1999. Tukisema huyu mtu kazaliwa tuseme nini? Amezaliwa ba 80s, yani 1980s, yani baina ya miaka hiyo, kwa maana kwamba inaanzia 80 mpaka 89. Kwa hiyo tukisema huyu mtu atakuja kutambulika akiwa na miaka 40, miaka 40 haiishi mpaka ifike 49. Ikivuka hapo ndio inaingia 50. Kwa huu muda wote huu kwake bado haujafika. Hii ndio view yangu, hii ndio jibu langu kwako wewe. Kwa hivyo muda bado ana miaka 40. Kwa hivyo bado matarajio yangu ni makubwa sana kwamba huyu bwana ndiye aliyeendana na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana walibeza kwa kusema huyu bwana hawezi kuwa, kwa sababu mbona ni muovu, mbona anakaribisha matamasha ya haramu ndani ya Maka, ndani ya Arabia, mbona anakaribisha matamasha ya haramu, wasanii wanakuja anafanya uchenzi na ujinga ndani ya ardhi ile ambayo iko miji miwili mitukufu. Jibu langu katika hao ambao wanazungumza hili, ikumbukwe Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwamba Imamu Mahdi atakwenda kufanya tauba ndani ya usiku mmoja, na Allah atambadilisha ndani ya huo huo usiku mmoja na kumfanya kuwa mwema. Kwa maana gani? Inauwezekana wazi kabisa kwamba Mahdi kabla ya kufikia muda wa kutambulika na kujijua kwamba yeye ndiye Mahdi, huenda huyu bwana alikuwa ni mtu wa dunia sana, akiipenda mno dunia, akaghafilika sana. Kwa hivyo tunaamini kwamba wakati ule wa Mahdi kabla ya kutambulika, watu hawajamjua, huenda alikuwa ni mtu ambaye, au sio huenda, atakuwa ni mtu ambaye